Hiyo ndio upinzani. Mimi nikiongea masuala ya Ruto nikisema ameshindwa, hiyo ndio kazi yangu kikatiba. Wewe unakasirika kwa nini? Wewe kama kwa UDA kazi yako ni kusifu president, maana ulimpigia kura, wewe ni UDA unasifu. Usinilazimie mimi kusifu. Sheria inakataa mimi. Tumeelewana hapo? Wewe sisifu, imba kwaya, wacha mimi nikosoe. Maana hii serikali usipokosolewa unaharibu. Hata huyu Kipekee huyu mjumbe wenu huyu hapo kwa UDA ni mpinzani wangu, alikuwa kule kwa county assembly, huyu ndio huwa anataka kuimpeach mimi. Vile tumekaa hapo tunapigana na yeye. Tunapigana na yeye. Mbona nyinyi mnapigana kwa sababu kuna watu wa Kipekee na watu ya mtu mwingine mnapigana huko, na hapa tumekaa pamoja. Akili watu yangu inaitwa akili, na akili sio lazima uende shuleni ndio utumie. Kuna watu hapa hawajawahi kanyaga shule lakini akili yao inashinda maprofesa. Ama namna gani? Yule mtu ambaye anaambia anatembea kuja mpige mawe, yule mtu amesoma, hata labda ni daktari.
Mtu amesoma hata labda ni daktari, lakini akili yake ni ya mawe tu. Kuna watu hapa anaambiwa piga Natembeya, hajaenda shule na anasema siwezi kupiga Natembeya, anakataa. Kati ya yule mwenye anakataa na mwenye anasema piga Natembeya, mwenye ako na akili.
Watu wetu kukozana kisiasa sio vita. Sisi baada ya kura Ruto alitushinda akaenda kuwa rais wa Kenya. Hakuna sisi siku tusema kwamba Raila ni president. Hata Raila alifika mahali pia akahama akaenda kwa hiyo Ruto, si ndio? Yeye ni rais wa Kenya. Wakati mimi shida kiti ya gavana hapa, hata kama huku nipigia kura, huko na gavana yako, mwambie akuletee mbegu. Mimi ndio gavana ya wale walionichagua na wenye wako kunichagua. Tumeelewana? Watu wasilete fitina. Mimi kama ningekuwa kama hao ningeleta karatasi asubuhi niandika andika majina, nikiona Mkalenjin natoa. Watu wako na akili pungufu. Mimi naona watu yangu sisi wote tunafanana, sisi wote tuko na mahitaji, lazima serikali iwajibikie mahitaji yetu. Maana ukitaka Trans Nzoia ikue, Kipekee amesema hapa, amekiri. Kuna viongozi wengine wanasiasa wakale wakienda kwa wakale wasema Natembeya tupatiangi pesa. Nyinyi mmesikia Kipekee akisema huwa anampatia milioni 30. Si mmesikia akisema kila mwaka MCA nampatia shilingi milioni 30 ya kufanya maendeleo. Alete maji, ajenge soko, ajenge ECD, atengeneze barabara, si ndio? Kama hajafanya uliza yeye, ama namna gani? Mimi ninanawa. Mjue mimi nimepeana pesa. Msidanganywe Natembeya hajawapatia pesa. Hata kule Matumbai kule kwa Margaret nimempatia pesa. Hata kule kwa Kibet 30 million kila mwaka. Kule kwa Biriri, hata kule kwa Edwin Kiwechi 30 million. Ukifanya budget 30 million nawapatia, ndio wanajipanga na watu yao. Sasa kama hamjajipanga msiniulize mimi. Nimefanya na watu wengine tukakaa vizuri. Siwezi kuwa na ukabila. Tuko pamoja watu wetu. Lakini wakati ushuru unaenda juu, watu wengine wanalipa ushuru wakale walipi. Wakati NHIF inaharibika, Linda mama inaondolewa, wamama wakale mnazaa na hiyo bima. Wanachagua makuna tu. Wakileta shashe shisho shu, mnaathirika ama mwathiriki? Wakati wanaleta mfumo wa elimu ambaye mtoto akipata E2 ati amepita hiyo subject. Wametoa mambo ya A wameleta E. Nyinyi mnakubali hiyo maneno? Wakati tunasema sisi kama alternative government, ile serikali ambayo kwa upinzani, tunataka twende kule ndani tutengeneze maisha ya wananchi kuwa mazuri. Tutatengeneza kwa watu wote ama watu wachache tu? Watu wote. Watu wote. Wakati barua ya TSC inakuja, wale wakubwa wanachukua wanataka kuuza. Walikuja hapa Kinyora hamuna pesa, waenda kuuzia kule wa Somali, wanauzia watu wengine ambao wako pesa. Watoto wenu wako na madigrii, hawezi kupata kazi ya walimu maana hakuna nini? Kuna kazi. Hata kwa jeshi. Hata ninyi vijana tulieni bwana. Hey, vijana mkienda kwa mkutano na mkae pamoja mkipiga kelele inamaanisha mmeletwa. Kelele wewe unatoka kila mahali, mkae pamoja hapa kupiga kelele, Mungu ana agenda. Hiyo agenda hapana mzuri. Hata kama unapenda Natembeya na unaongea, siwezi ongea unisaidii. Maana lazima niongee na wananchi bana. Ama namna gani? Tuko pamoja. Sisi tunataka hata wakati jeshi naandika nafasi. Kama ni nafasi ya Kinyoro ni nafasi 10, nafasi 10 zikuja hapa mzione, watu 10 wachukuliwe waende kwa jeshi, tupate wengine 10 10 kutoka kila mahali, unaona iko fair.
Lakini wakati mnachukua nafasi mbili hapa, alafu Kericho 100. Watu wanachukulia 1,000 kukimbia kutoka kule kwa college, watu 10,000 au 9,000 walitoka wapi? Tukiuliza hii maswali hatuchukii Ruto, tunachukia vile anaongoza taifa la Kenya. Na mtu asienda akose kula ugali eti kwa sababu Natembeya ameongea mambo ya Ruto. Wewe unajua Ruto, unafikiri anakujua. Ruto hakujui wewe. Ni wewe unajua yeye, si ndio? Yeye hakujui. Yeye hakujui. So tujipange, tuunde taifa la Kenya, tuache kudanganywa. Watu badala ya kusema Natembeya ameleta mbegu, wanasema ameleta mbegu kidogo. Badala yao kuleta mbolea, maana ni serikali kubwa, si ndio? Ilete kilo 2 ya mbegu, hao walete kilo 10 ya mbolea. Tutafukuza njaa kabisa kabisa kabisa. Lakini hao wanaleta mchele ya kutoka China, imeundiwa kwa factory, sio ya shamba. Nyinyi watu baada ya miaka 5 ile kansa mtaona dunia hii. Watu, maana kule wa Somali walikataa ile chakula ya relief, walikataa. Maharagwe, ile maharagwe wamewaletea, kama hujapika, enda panda na mahindi yangu uone kama itamea. Kitu ambayo haizalishi ni kitu mbaya imefanyiwa kitu, si ndio? Hata ukipika hivi na mnaletewa na mnakimbilia, mtaona maneno. Sasa watu yangu, mimi nakuanga na slogan yangu. Nasemanga tawe, si ndio? Mambo ya tawe sio mambo mabaya. Mambo ya tawe ni kukataa mambo mabaya. Mambo mabaya peke yake. Wewe ukikataa tawe ni kumaanisha kwamba unakubali mambo mabaya. Maana nikisema hatutaki ukabila, hatutaki mapendeleo, hatutaki umaskini, hatutaki njaa, wewe unakasirika kwa nini? Eh? Kabla ukasirika Natembeya, kwa sababu anaona, anasema mambo hiyo ndio ujiulize kama serikali imekulipia fees, kama mama akienda kujifungua unalipiwa, kama nguo unanunuliwa na serikali, kama uko na viatu. Hata hapa mimi najua, nilikuwa naambia kipekee, mimi ndio nitakuwa president wa kwanza kuchagua Msabaot kuwa minister. Hamujawahi kuwa na minister tangu Kenya ianze. Imekuwa, niambie jina. Ambia mimi jina ya Msabaot waziri. Nyinyi mko ndani ya serikali, ambia mimi. Juzi Pukose alikuwa chairman wa health committee, sasa hivi amekuwa vice chairman. Mdogo ya mtu. Hiyo ni promotion ama ni demotion? PS Kimutai alikuwa Kimutai wa afya. Afya ni department kubwa, alikuwa PS wa afya. Saa hizi ako ministry gani? Mko na habari gani? Wanasema mining ile ya makwari ya barabara ya kuchora mama kwa kwari ya mining. Haya, wacha tufunge. Tufunge, tufunge, mimi niwapatie mbegu niende. Funga, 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 funga. Nikisema kitu mbaya sema tawe, tumeelewana? Ile mzuri msiseme tawe, ile mbaya sema nini? Haya, funga, funga, funga wamama. Hata huko nyuma fungeni, funga, funga, funga. Funga. Na kama hupendi Natembeya, uchukue mbegu yake. Funga, funga, funga. Ufukara. Ufukara. Umaskini. Njaa. Njaa. Ukabila. Ukabila. Mapendeleo.
Ford Kenya. Ford Kenya. Wetangula. Wetangula. UDA. UDA. Kipekee.